Kwa kweli watu wa Dodoma wamechangamka sana, wana vibe.
Ulitegemea kitu ambacho kitakuwepo siku ya leo?
Mimi nawajua watu wangu wa Dodoma always wanapenda kitu kizuri, wanapenda kuenjoy, wana support vitu vizuri. Kwa hiyo nilitegemea watakuja kutupa love.
Okay. Unadhani kitu gani ambacho kinamisi sasa hivi kwenye mziki wa Bongo Flava?
Nadhani ni ongezeko tu la watoto wa kike waendelee kuongezeka zaidi na zaidi. Yeah, nilisikia.
Okay.
Yeah.
Unadhani kuna kitu kinamisi?
Hapana, ni support kwa sababu kama serikali lazima isupport mziki wa nyumbani, na wanaona ni kiasi gani tunapambana kusupport mziki wetu wa nyumbani, na mziki tayari umekuwa unaingiza pato la taifa. Kwa hiyo imekuwa ni njia nzuri pia kwa serikali kuwekeza.
Okay. Nandy ni msanii wa kwanza inawezekana amekuja na show yake. Umekuwa wasanii wachache sana ambao wanaandaa shows. Una neno gani kwa Nandy?
Kiukweli nampongeza sana Nandy. Kitu alichofanya ni kikubwa sana na ni msanii wa kike wa kwanza kufanya kitu ambacho kafanya. So ina inspire watoto wa kike ambao tupo kwenye game na generation nyingine ambayo haijaingia kwenye industry ya music. Ni kitu kizuri, inaendelea kuaminisha kwamba watoto wa kike tunaweza, na inaendelea kuencourage wasichana kuona kwamba wanaweza kufanya chochote.
Okay.
Yeah.
La mwisho la kumalizia katika game yako.
Kikubwa mashabiki zangu waendelee kusupport muziki wangu. Nakuja na EP very soon, kwa hiyo wakae mkao wa kula.
Okay.
Yeah.